Kitu ulichobeba, kitu ulichobeba ndio maana unapigwa na adui, ndio maana maisha yako ikule vizuri. Kitu ulichobeba, unabeba kitu gani? Unatembea kivipi? Kitu gani umebeba? Ndio maana unaona ya kwamba maisha ikwende vizuri. Unapoona ya kwamba, unaona ya kwamba mtu anajaribu kung'ang'ana na maisha, maisha ikwende vizuri. Kwa ajili gani? Kwa ajili amebeba kitu mzuri, na maroho na shetani wamepiga kambi hata faulu. Maroho wale wanapewa mamlaka na shetani, yule mtu asifaulu. Kuna maroho zinasimama pale ambaye inabishana na wewe, kitu ulichobeba. Unapoangalia kwenye familia yako, unapoangalia kwenye familia ya mama, unapoangalia kwenye familia ya baba, kuna vitu fulani ambaye ikwende vizuri. Mama yako hakumaliza vizuri, baba yako hakumaliza vizuri, wewe pia unaona ya kwamba hautamaliza vizuri. Unaona ya kwamba maisha yako ni kung'ang'ana tu, maisha yako ni maisha mazito tu, maisha yako umechoka. Unasema ya kwamba nimeomba sijafanikiwa, nimejaribu kufunga sijafanikiwa, nimefanyia Mungu kazi sijafanikiwa. Wakati unabeba kitu ya dhamana, shetani anasimama na majenti yake, wanasema ya kwamba wewe ukibarikiwa, shetani atakuwa kwa tabu, ulimwengu itakuwa kwa tabu. Kuna msimamishi ya shetani ambaye ni malaika wake, anasimama. Unapotembea anatembea na wewe. Unagusa pesa tu na ile pesa iweze kusaidia. Unaweza gusa pesa mingi iweze kusaidia. Unaona ya kwamba ile raoni nimetoboka, alafu kile nakuja kwa ajili umebeba kitu cha maana. Haleluya. Wakati mtu anabeba kitu cha maana, jua ya kwamba ulimwengu itakuchukia, watu watakuchukia, watu ambao unakaa nao watakuchukia, majirani watakuchukia kwa ajili umebeba kitu ya maana, but bado imefichwa na Mungu. Wakati wake haijafika ya ile kitu kutoka, ya ile kitu kuonekana, ya ile kitu kuchomoka, ili utukufu wa Bwana itimie, ili maandiko ya Bwana ianze kutimia. Haleluya. Ndio maana pale ya kwamba wewe unasema ya kwamba umeomba ya kutosha, umetoa fungu la kumi ya kutosha, umetoa guru ile ya kutosha, na maisha yako ni vile vile. Haleluya. Sio kupenda, wakati wa Mungu bado haijafika. Alafu wewe pia kuna sehemu hujapiga hatua, kuna sehemu unafaa uombe na ulize Mungu afungue milango. Haleluya. Kwa ajili kuna msimamizi roho ambaye hawezi kuweka wewe ufaulu. Kuna wengine wamefungwa katika chuma, wamewekwa kwa ajili shetani anajua kwamba wewe ukiwachiliwa atakuwa kwa hatari kubwa sana. Unapata ya kwamba unapewa maji ya shetani kama 10 ambayo wanakufuata. Maisha yako ni maisha ya magonjwa tu, maisha yako ni maisha ya kukosa hela tu, maisha yako ni maisha ya kung'ang'ana tu, na unaangalia kwamba watu ulikuwa nayo wanakwenda vizuri, watu ulisoma nayo wanakwenda vizuri, wanafanya biashara kama wewe, wanaomba kama wewe, wanafua kama wewe, wanatafuta kumi kama wewe, but maisha yao ni maisha ya kung'ang'ana. Haleluya. Kwa ajili kuna maji ya shetani ambaye amesimama kwa maisha yako usifaulu. Haleluya. Wakati umeomba kitu mzuri, jambo la kwanza, familia yako watakuchukia. Wanapoangalia wanaona nyota ambayo inang'aa, wanapoangalia wanaona mwangaza fulani kwenye uzao wako. Haleluya. Wakati huu kuna vitu ambavyo nilikuwa nafikiria, Mungu anasema ya kwamba ni mimi nimejaribu sana nipate kijana, siwezi sana. Kwa ajili familia wanaona ya kwamba huyu akizaa kijana, baraka familia ile itakwenda. Wanasema kwamba huyu tusimuoa, tunataka kufanya jambo. Imetuma maisha watu yatakuwa vizuri, imetuma watu wamekaa wakihangaika. Ulikuja Nairobi, wengine ulikuja nayo wamepiga hatua, wamejenga nyumbani, maisha yao imeanza kubadilika. Wewe bado unang'ang'ana tu kwa ajili umebeba kitu cha maana. Umebeba kitu cha maana na hujaijua. Uko na kitu cha maana na hujawahi jua.
Wakati wa ile kitu ijafika, ya ile kitu kuchomoka, ile utukufu wa Bwana ionekane, na mashetani wakaanza kupiga ile kitu vita. Unapata ya kwamba kama wewe mchungaji uliokuwa na wito wa Mungu, ulioteuliwa kwa kazi kubwa, uliopakwa mafuta kwa kazi kubwa, unajaribu huduma ikwende vizuri, huduma inakuangana tu, inafika wakati mpaka unachoka, kwa ajili kuna kitu kubwa uliitwa na wakati bado. Imetuma wachungaji wengi wamewacha huduma, imetuma wachungaji wengi wamegeuza, wakaanza kutumia maroho ili kanisa ijae, wakaanza kutumia vitambaa ili kanisa ijae, wakaanza kutumia vitu mbalimbali ili kanisa ijae, wakaanza kutumia ringa kwenye mikono ili kanisa ijae, ili miujiza ishara ionekane. Kwa ajili waliomba, wakaomba, wakaona ya kwamba hakuna kufanikiwa, wakaona ya kwamba maisha ni kung'ang'ana, wakaona ya kwamba hii maisha ya wokovu ni bure, wacha nibadilishe tu, niende kwa mganga, niende Sumbawanga, niende Nigeria, niende Tanzania, nitafute pete, nitafute maji, nitafute kitu fulani ya kuangusha watu, ya kuponya watu. Wamekosa kujua wakati wa Mungu bado haijafika. Wakati wa Mungu, wakati itafika, utaona ya kwamba maisha yako inaanza kubadilisha, maisha yako inaanza kwenda vizuri, watoto wanakuwa vizuri, bado haijafika. Usikate tamaa, safari hii ni ndefu, safari ina milima na mabonde, safari hii ina changamoto mbali, safari ya Mungu ni ngumu. Mungu ana mipango makubwa. Haleluya. Mungu ana mipango makubwa. Wakati kitu ulichobeba, unabeba kitu cha maana, kitu ambaye inang'aa, unabeba nyumba mzuri, ramzoni mzuri, magari kubwa kubwa, masomo ya watoto, na shetani amepewa nafasi ya kuangamisha wewe. Shetani amepewa nafasi kwa ajili siku yake ni machache, kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa watoto wako, kwa wajukuu wako, muda yake ni machache. Jua ya kwamba Mungu ana mipango makubwa juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Usikate tamaa. Ndio tumeanza safari, ndio tumeanza safari, tumepiga hatua ya kwanza ya imani, bado kuna hatua 22 ufike katika hatima yako ile Mungu alipanga. Uone Mungu ile Mungu alipanga, uanze kuona mafuta ikitiririka, mafuta ya baraka, mafuta ya kibali, mafuta ya ulinzi, mafuta mazuri, mafuta ya kuabudu, mafuta ya kuomba, mafuta ya kusifu. Wakati bado usikate tamaa, jua ya kwamba Mungu anaandika chapter, ameanza kuandika juu ya maisha yako, ameanza kuandika juu ya watoto wako, ameanza kuandika juu ya biashara yako. Usikate tamaa na kuambia kwamba tumaini iko, tumaini iko, imekwisha, imekwisha. Mungu aliposulubiwa msalabani akasema ya kwamba imekwisha, imekwisha. Mahangaiko ikakwisha, mahangaiko ikakwisha, kuteseka ikakwisha, kukosa pesa ikaisha, mahangaiko ikakwisha. Alisema imeisha, imeisha. Usikate tamaa. Nataka niongee na mtu niseme ya kwamba usikate tamaa, unakwenda pale Mungu alipanga, unakwenda katika hatima yako. Usikate tamaa, bado miguu kama 12 uanze kuona baraka za Mungu, uanze kuona zikianza kutirika. Haleluya. Vile unaishi usikate tamaa, vile unaishi usikate tamaa. Kuna vitu vizuri vizuri. Biblia inasema ya kwamba hautakufa, utaishi usema makubwa Mungu aliyopanga duniani. Haleluya. Hautakufa. Haleluya. Wakati unaona ya kwamba mahangaiko ni mingi, kupata pesa watoto ni shida, kukula ni shida, usikate tamaa na kuambia ya kwamba Mungu wako na wewe, Mungu wako na wewe. Hakuna watoto wako, hakuna maisha yako, hakuna familia yako. Jua ya kwamba Mungu wako na wewe, wewe unanifikisha. Jua ya kwamba bado hatua 12 ufike kwenye mafuta, bado hatua 12 ufike kwenye mafuta.
Alipokuwa naomba, akaomba vizuri, Mungu akaanza kumtumia. Mungu akamwambia, unapeleka watu wa Israeli katika ile miji mizuri. Akaona ya kwamba amechoka, akaona ya kwamba amechoka, akakasirika. Mungu alimwambia ni pale na utaona. Alipoangalia kwamba imebaki hatua mbili apite na kufika, alafu arudi, ndio akafika na wana Joshua. Alikuwa amechoka. Wewe usichoke pale huko vile Musa alivyochoka barabarani, wewe usichoke. Wewe mama, wewe kaka, usichoke, kuwa ya kwamba hatua bado ufike katika hatima yako. Haleluya,
Amen.
haleluya, bado ufike katika hatima yako. Haleluya. Jambo ambayo inanifurahisha, nataka niongee na mtu ajue ya kwamba maisha unapita, Mungu ako kati, hajakuacha. Mungu ako kati, atafungua milango makubwa, ataonekana, atatawala. Ndio maana anaitwa Mungu wa majeshi, Mungu wa urejesho, Mungu wa uponyaji, Mungu wa kubariki, mume ya wajane, baba ya mayatima ni jina lake. Wakati unamwita anaonekana, akasema ya kwamba bisheni milango utafunguliwa, utafuteni utampata, uzeni maswali utajibiwa. Huyo ni Mungu asiyewacha asili wa Israeli. Haleluya!
Amen.
Asili ya Israeli haijawachwa. Haleluya! Hiyo ni mafikiri yako, unaona ya kwamba umewachwa. Jambo ambayo iliongeleshwa lazima itimie. Maroho za kweli wakatae wakubali, itatimia kwa jina la Yesu. Maroho za maadui isimame katae, itatimia kwa jina la Yesu. Lazima uzao wako wasome, lazima wabarikiwe, liwe liwalo, wasimame, walie, waongezeke kwa damu ya Yesu watafaulu, kwa damu ya Yesu watapenya, kwa damu ya Yesu wataonekana, kwa damu ya Yesu wanazingirwa, kwa ajili ya Mungu ana mipango makubwa. Haleluya! Kitu ulichokibeba, haleluya, ni mafunzo mizuri. Kitu ulichokibeba. Ninapoona maisha yangu mimi nashukuru Mungu kwa vitu mingi sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mipango mazuri. Siwezi lia, siwezi kataa, nasema ya kwamba wakati wake kufika, ili kanisa kuja itajaa kwa ajili yeye Bwana. Mimi naona ya kwamba kuna kitu anafanya, anaandika ukurasa, Bwana anatoa mpunga kwenye mchele, Mungu anatoa mpunga kwenye kanisa. Kuna wengine wanatolewa wakiweka watu ambao watakuwa waombezi, watakuwa nabii, watakuwa wahubiri. Kuna wengine watolewa, wengine mapya wanakuja ambao watakubali Yesu Kristo, ambao watakuwa.